Fanya poa pia.
Si ndio?
Vizuri sana.
Thank you.
Lakini sitanipia biashara.
Sijali, tutafanya biashara.
Yes.
So, amenililia sana by the way for long time nikuongeleshe na nikamwambia siku itafika na siku imefika. So good morning, good afternoon, good evening, whatever the time this video really finds you. Leo nimepatana na King mwenyewe. Wacha niukalishe kofia vizuri ndo muione. Nimeanza kuona kikamba mingi. Aya, ni juu tunanukia Kamba Festival. So nimepatana na Rick Beee mwenyewe, one of the sijui wenye wana push sana Wakamba wajulikane internationally, locally, kila mahali, na wamekuwa wakikuwekea Kamba Festival for longest time, si ndio? So good morning, good afternoon, good evening, sir.
Yaani inategemea mtu ataiwatch saa ngapi.
Yeah.
Good morning, good evening, yote sawa.
Hata kama ni usiku mahali tutaipata. How are you?
I'm good.
Watu wengi wanakujua jana, no need for introduction.
Yeah.
Leo tunakuona uko hapa. What's happening today here?
Leo tumekuja chadhi ya Jacinda kuona wazazi wake. So tuko hapa leo kusherekea. Yeah.
Watu wanasemanga kupata Rick Beee ni ngumu sana na nimekuwa na umefika hapa. Lazima kichele ianguke ndo utokee shughuli ya mtu kweli? To clarify hiyo kidogo, watu wamekuwa kama huyu, si ni ukweli, sidanganyi. Tulikuwa tunaiona sana tukupate cause you know we ni figure, we ni image na we are really tunakuangalia sana na una inspire a lot of kids.
Yeah.
Na wasee pia wanataka kuingia kwa shughuli yenye unafanya. Lakini kukufikia kidogo ni challenge kidogo. Kamera ndio hii hapa.
Hakuna challenge. I'm very easy.
Yeah.
Hata unaweza uliza Madam Boss hapa.
Yeah.
Very easy.
Yeah.
So mimi anywhere, any place, bora kuna watu, I come in, mtu wa watu.
Kweli kweli.
Yeah. Mtu ni watu.
Mtu ni watu. Mneti inapasuka, mneti inawaka sana, kila msee anaongoja ama everyone is talking about Kamba Festival.
Yeah.
Kidogo tu unaweza tupatia what will be happening, ni lini, vitu kaa hizo.
Kamba Festival inakuja next month, date 18, ni kubwa. Jana usiku uliona tuli announce Maima na wasanii ni wengi, yani mambo itakuwa wengi mengi yani.
Yeah. Mengi.
Mrembo pia ni Mkamba, ananiambia hao warembo wake hataka wakuja wafanye shughuli, so tutaongea na yeye tuone.
Yeah. Kidogo anataka umpatie shout out kwa shughuli yake na pia ya kutenda kibasi nyonde.
Salimia watu na uambie shughuli inaitwa.
By the way, shughuli yako ni gani? Thank you.
Hi guys, so my name is Cheryl. We do protocol services and events. We do events decor, event security solutions. Yeah, and we provide so much more services. Yeah, our Instagram account is Ahend Hostesses and Events. You can check us out on Instagram.
So what do you normally guys do mkifika kwa event ya mtu ama the moment msee amewaapproach nataka kazi mumpigie?
Yeah, thank you very much.
Nyinyi mnafanyanga nini na nini na nini?
So in terms of protocol services, we take VIP reservations. We welcome our guests coming in. We get them somewhere to sit. We make sure they are very comfortable. And any request they have, we make sure they get it. Yeah.
Leo tuko na Rick Beee hapa, unaweza mwambia nini?
I want to thank him very much because he's a very nice person. Yeye ni mtu wa watu. And thank you for the support he has been showing us as a team. Yes.
So umesikia?
Ba iko juu sana.
Eh?
Ba iko juu sana. Tho chando chathiki kinene chokite mwana wa kianga ni wachumangala.
Eka nitavya andu onthe kila utonya kwika ukatea kiju witha wekosea maishani maku onthe.
Natikumania kwanza.
Ah, witha wakosea nundu wechathiki musyi nokose.
Ukakosara. Kwenu muzi.
Musyi kwenu ukose. So on date 18 October, kila mtu, not only Wakamba but also everyone mwenye atakuwa Kenya hiyo siku, iwe ni mzungu iwe ni nani, twende macha.
Yeah. Talking about Mkenya ama kila mtu maamini ako Kenya.
Yeah.
Mimi ni Mkamba na hiyo siku nataka kutokea na suti ya yellow. Ah, kiangai mwanangu mangala. Na nimeshonesha na jamaa mmoja nitangwa Shona Kale anaitwa Joshua. Amenilipisha 7,000. Bosi yangu 2,000 tu nilipe tu depo. Mimi nitakubali.
Thao 2 hata nitakuwekea thao 5.
Weka sasa hiyo ni choche.
Nitakuwekea thao 5.
Weka sasa ni choche. Ama kama tungoja saa nyingine.
Sahi, sahi.
Eh? Eh.
Nitakuwekea thao 5.
Nitashukuru sana. Mimi nimeamua kushonesha suti moja yellow mpaka chini na hii kiatu yangu anashindanga kusema ni moja. Nikipata ingine nda replace, lakini waachana na muondo Kenya kama mbona pia.
Ni kikali na ukuje tufanye interview kwa Rick Beee.
Nitakuja.
Kuja tufanye interview.
Sasa nitakuja wapi na ujina sijui ni wapi sasa ama namba niko nayo.
Si umechukua namba? So kuja na warembo, karibuni.
Eh, niko nayo. Unataka nikuje na warembo ama nikuje peke yangu?
No, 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 hao si watakuja na bosi wao.
Mimi ndo bosi yao wote hawa.
Wewe utakuwa shughuli ingine, utakuwa shughuli ingine.
Ehe.
Si wewe ni mtu wa umbea?
Hii interview si mtu wa my events.
Wewe ni mtu wa umbea, yani kuambia watu nani amefika kwa event, nani amefanya nini, juu hiyo siku itakuwa kubwa.
Eh. Yeah, kweli kweli. Mbaya sana, mbaya sana.
Na watu wafike mapema.
Yeah.
Kwa sababu jamu itakuwa kubwa. Tukakoma Masako Friday.
By the way, ngoka na ng'a Mwangi. Nwezi nonye mokambo landia litene na ng'a Mwangi. Si ndio?
Yeah.
So kuja utuambie what you are really expecting from you guys on tarehe 14 next month. Na nane, nane, sorry, sorry.
18. Wacha kusahau wewe ni Mkamba.
Sorry, sorry, sorry. Yes.
Ni matuku 18 vaya Masaku Golf Club.
Wow.
Nukuka utithie High End Hostess and Events tiketha ti Grace Chathi Chariki B na Nicholas Kioko muthenyani usu wa matuku 18 muke mwona undu High Hostess undu tikaa maundu maitu.
Yeah.
Mwana mwana ono wondo takuya.
Thank you.
Kwa wewe si Mkamba?
Okay.
Kyathĩ kĩ mũsyĩ. Matukũ 18 mwei wa 10 tuke Masaku Golf Club.
Kimusie.
Etha mumero no wangu ya ukakuya kuitwa Masaku Ngovu Club. Oh, wema kwa ngovu niki we. Wema kwa ngovu niki. So karibuni sana tarehe 18 mwezi next month it shall be fire, itakuwa inatoka ngala, itakuwa inatoka fireworks. Na Afande Deeno lazima atokee mtaa.
Kabisa.
Umesikia suti ndaongezewa 5,000. Mimi natoa tu mbili. Manze ngoma bumbia, ngoka bumbia unungwenda.
Uamua.
Best yako ni Sami Kioko, unaweza mwambiaje?
Yeah.
Mumefanya kazi for long na Men's Day sijui kama ushaimwambia kitu, Friends Day sijui kama ushamwambia kitu. Sasa juu leo ni Afande Deeno Day. Unaweza mwambia nini bro?
Kitu naweza mwambia ni tusiwahi kufa moyo. Let's push it. Kupanga event sio rahisi. Si rahisi, si rahisi.
Na mimi kitu naweza ongezea hapo, msiwahi fikiria kukosana. You guys are doing a very marvelous job.
Si ndio hiyo? Kabisa.
Wengi wamejaribu ikaanguka, ikajaribu ikaanguka.
Mkitu support tu hivi.
Msikose kurudi.
Hivi tu. Macha itaweza.
Shukran sana. Wacha tupige kabisa.
Thank you so much.
That was Rick Beee alongside Afande Deeno na I and malizia.
High End Hostesses and Events.
Yeah, kama uko na shughuli kuja tupige shughuli. Tuko na security, tuko na makamera hapa. Ama wanatafuta wa baba? Usitafute wa baba, tafuta pesa kwa bidii. Haya, shukrani. Kata kutoka kabisa kama ba. Haya, kata chinja ni hivyo bro.
Nikole ai, mwida mwe meana.